Kuachana katika mahusiano ni swala ambalo lipo na ni endelevu kila siku. Watu huachana na kutengana kabisa, wengine hupelekana hadi sehemu ambazo sizo, mfano kama vile mahakamani ama kutafutiana kesi za jinai na hapa na pale, kwa nia tu ya kumkomoa mtu ambaye alikuwepo naye katika mahusiano. Lakini kitu ambacho wengi hawakijui ni kwamba kuachana kunaweza kukawa na uzuri ama ubaya, na hii hutegemea na jinsi ambavyo utaachana wewe na mwenzi wako ama staili ambayo mtaitumia kuachana wewe na mwenzi wako. Wengi wao hutumia staili ambayo ni mbaya, ambayo inawajaza chuki wapenzi wao. Lakini swala la kujiuliza, kwa sababu maisha ni mzunguko, hivi pindi ambapo utakutana na mpenzi wako, yeye ndiyo boss katika ofisi fulani, alafu huku nyuma mlishaachana kwa mazonge mengi ama mlishajazana chuki katika swala zima la mahusiano wakati ambapo mnaachana. Kwa hiyo unajikuta una wakati mgumu hata namna ya kuweza kuelezea ni jinsi gani utaweza kumshawishi akupe kazi au yeye mwenyewe aamue kukupa kazi, kwa sababu mnafahamiana na mmeishi kwa pamoja. Kwa sababu maisha ni mzunguko na huwezi jua utaangukia mikono ipi. Unaweza ukaangukia mikono ambayo ndio mpenzi wako yupo na ndiye boss katika hiyo ofisi, au ni mtu ambaye lazima utakuwepo naye kwa ukaribu ili kazi na majukumu ya ofisi yaweze kwenda. Hivyo staili ambayo mtatumia kuachana kama itakuwa ni nzuri, basi itawasaidia sana kuweza kusaidiana na kuwa marafiki hata katika mazingira fulani ambayo yatahusisha kazi na mambo mengine ya kimaisha. Maisha ni mzunguko, huwezi jua. Hivyo inatakiwa hata kama unaachana naye, lakini thamani yake iwepo na umuonyeshe thamani yake ya kwamba bado ana thamani, sio mtu rahisi rahisi, kwa sababu ukifikiria hakuna mjinga yeyote ambaye anakubali umchezee. Hakuna mjinga yeyote ambaye anakubali sehemu zake ambazo amezitunza kwa muda mrefu aje tu mtu alikotoka azitumie kadri jinsi ambavyo anataka, alafu mwisho wa siku amwambie yani wewe sijui usijione nini na nini, yani hivyo hivyo sijui nini, ukaongea mambo mengi ambayo yakamfanya akuchukie mno. Kitaalamu wanasema kama hauwezi kuzuia hasira yako wakati labda mnaachana, ni vizuri kuhakikisha uondoke sehemu hiyo, utakaporudi wakati hasira zimeisha ndipo uweze kufanya maamuzi, ila sio kuchukua tu maamuzi ya haraka haraka na ya ghafla, pengine ukaja kujutia uamuzi wako baadaye, ama ukajiona kwamba kitu ambacho umekifanya hakikustahili, na hii huenda ni kwa sababu ya hasira. Ingawa wengi wanahisi swala zima la kuachana ni lazima mtu tu utachukia, utakuwa na hasira. Hapana, kuna watu ambao ni wa mfano wa kuiga, mfano kama matajiri wakubwa ambao ni dunia nzima inawatambua kama vile Bill Gates, wakina Jeff Bezos na matajiri wengine wengi ambao wanafanya vizuri duniani. Wameweza kuachana na watu wao, lakini kuachana kwao hakujaathiri maendeleo ya kampuni, lakini pia hakujaathiri maendeleo ya watu ambao walikuwepo nao kwa pamoja, wala hakuna chuki, na ana uwezo wa kumshirikisha huyo ex wake ambaye wametoka kuachana naye katika swala fulani, kwa sababu huenda ana utaalamu na jambo fulani. Kwa hiyo anaweza akaomba msaada na mambo yakaweza kwenda. Na hii ni kwa sababu wameachana vizuri, ama staili waliotumia ni vizuri ya maongezi na makubaliano. Ndio maana wenzetu wameendelea, wanayo mahusiano hadi ya mikataba, yaani mnaelewana ndani ya muda fulani tutakuwa pamoja, lakini baada ya muda fulani mkataba wetu utaisha ama tutamaliza swala hili la mahusiano. Na unakuta wanakubaliana na mambo yanaenda vizuri kabisa. Hata inapofikia hatua ya kuachana, basi wanatengana bila kinyongo wala bila kuwa na chuki ambayo inaweza ikahatarisha hata majukumu yao ama kazi zao ambazo wanakuwa wanazifanya. Sasa kitaalamu kuna maneno ambayo unatakiwa usiyatumie pindi ambapo unaachana na mtu wako, kumradhi, aliyekuwa mtu wako, kwa sababu ukitumia maneno hayo yana uwezo mkubwa wa kumjaza chuki na kumfanya akuchukie sana, hata kama itatokea mtakutana katika mazingira fulani, labda ni ya kazi, ile heshima ambayo unatakiwa kupewa ama ule msaada ambao inatakiwa akupe inakuwa ni vigumu kuweza kuupata. Hivyo usitumie maneno ya chuki kwa sababu huwezi jua ya mbeleni. Hivyo usikubali kutumia maneno ya kwamba usinipigie simu kabisa na namba yangu futa. My friend, huko mbele huwezi jua, unaweza ukashangaa mwenzako ndiyo kiongozi labda wa kampuni fulani, alafu wewe pia inatakiwa ukafanye interview, alafu baada ya kufanya interview inabidi yeye sasa ndo akutaarifu ya kwamba nafasi yako ya kazi imepatikana ama la. Sasa kumbuka, ulishamwambia usinipigie simu kabisa na namba yangu futa. Nini unategemea kitakachofuata? Kwa hiyo maneno haya sio rafiki sana kuweza kumwambia mtu wako ambaye mnakuwa mkitengana ama wakati ambapo mnaachana. Lakini pia Maneno mengine ya kuchunga ni kama yani wewe sio type yangu. Sasa kitu cha kujiuliza, kama alikuwepo sio type yako, ina maana haendani thamani na wewe. Kama alikuwa sio wa thamani yako ama labda ni wa bei rahisi, kwa nini ulikuwepo naye? Kwa hiyo maneno haya yana nguvu sana na utamfanya azidi kujenga chuki ambayo itadumu katika mfumo wa maisha yake, na hata akikutana na wewe asiweze kusaidia kwa lolote lile. Hata kama atakuwepo kwenye kazi fulani, ama yeye ni manager wa kampuni, au labda ndio anayetakiwa kuwa mwajiri wako, ama labda kuna vitu inatakiwa kusaidie, utakosa msaada kwa sababu ya kumchukulia poa kiasi hichi. Lakini pia kumwambia maneno kama vile na wewe unajiona wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume. Sasa kitu cha kujiuliza, mbona uliamua kuwa naye? Kama wewe ni mwanamke, mbona uliamua kuwa naye? Si uliamini ni mwanaume? Au kama wewe ni mwanaume, mbona uliamua kuwa naye? Si uliamini ya kwamba yeye ni mwanamke? Na inakuwa ni ngumu kuweza kuwa na mtu ambaye jinsia zinafanana. Hapo utakuwa unazingua. Acha leo tuongee kirafiki ya kwamba maneno kama haya yanakuwa sio mazuri kuweza kumwambia mtu ambaye unakuwa una nia na lengo la kuweza kuachana naye. Hivyo kama hapo awali nilivyokuambia kwamba usiachane na mtu wakati ambapo unajijua kwamba uko katika mudi ya hasira ama labda umepaniki, hakikisha hasira zako zimeisha, tulia kabisa, ndipo ufanye maamuzi ya kwamba huyu mtu ni kweli nataka nimwache ama vipi. Lakini ukikurupuka unaweza ukaja kujutia baadaye kwa mambo kama haya. Lakini pia kumtamkia neno kama vile kwanza wewe ni malaya tu. Haya ni maneno ambayo ni mazito sana, na unamfanya hata mtu ambaye alikuwepo na wewe akutazame yani kwa jicho ambalo yani sijui atakutazamaje, kwa sababu kama angekuwa na tabia hiyo asingekubali kuwa na wewe ili apate muda wa kuweza kufanya hicho kitu ambacho umemtamkia kwamba yeye yuko hivyo. Lakini bado aliamua kuwa na wewe kwa muda fulani. Ina maana sio kwamba ana tabia hiyo, hapana. Kwa sababu kama angekuwa na tabia hiyo, ina maana angekubali kuwa huru ili azunguke na wengi kama jinsi ambavyo umemtamkia kwamba yeye ni malaya tu. Haya ni maneno kuntu ambayo yanakuwa yanamfanya mtu hashindwe hata namna ya kuweza kukuelewa ya kwamba unamaanisha nini. Hata kama kuna siku utamkuta kwenye nafasi fulani, sijui atakuangalia kwa jicho la aina gani, kwa sababu ulishamtamkia maneno ya kumshusha hadhi. Pia maneno mengine ni kama eti wewe na shetani ni mtu na kaka yake, ama wewe na shetani ni mtu na dada yake, ama yani hamna mtofauti na shetani. Sasa kila siku tumekuwa tukipambana na shetani ya kwamba asiingilie maisha yetu wala asilete matatizo katika mfumo wa maisha yetu. Lakini pia shetani ni kitu ambacho ni kiovu sana. Yani shetani mimi nasema ni kitu kwa sababu siwezi nikasema ni mtu, kwa sababu ukisema mtu ina maana ndani yake kunakuwa na utu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kiovu sana, ni kina maovu mengi. Ina maana basi umeanza kumuona kwamba huyo mtu ulikuwepo naye ni kwamba ana maovu kibao, ina maana ana mafundofundo mengi. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kinaashiria haumpi thamani yake, umemshusha thamani. Lakini pia kumwambia neno ya kwamba hata kwa jinsi ulivyo, yani hata kama nikipewa bure siwezi oa. Sasa swala la kujiuliza ni kwamba wewe ulivyoamua kuwa naye, ulikuwepo naye kwa nia ipi ama kwa dhumuni lipi? Kama ulijua hata kwa bure huwezi oa, mbona ulikubali kutumia gharama wakati unamvutavuta ili aje kwako ama asogee karibu yako? Ulitumia gharama nyingi sana, kuna hela uliongaonga, kuna vitu ambavyo ulijitahidi kutoa ili awe karibu na wewe, lakini unakuja unamwambia kwamba hata kwa bure, hata apewe kwa bure, hata upewe kwa bure huwezi muoa. Neno ambalo hata wewe mwenyewe ukijifikiria hapo baadaye unaweza ukajiona mjinga kiasi fulani hivi, kwamba umekosa heshima na adabu ambayo ilitakiwa umpe heshima yake, kwa sababu kuna jinsi ya kuweza kuachana na mtu, usimfanye mtu aumie, lakini pia ukamfanya ajisikie vizuri. Hiyo makala itafata baada ya kuweza kumalizana na hii. Lakini pia kumwambia neno kama mimi na wewe it's over. Sasa jamani, unajiuliza kwani ni mchezo ambao mlikuwa mnacheza, ya kwamba kwa sababu hili neno it's over linatumika sana katika masuala mazima ya michezo mbalimbali. Mfano kama ulikuwa unacheza ni game, ile game ukawa umelose ama umekosa ile bahati ya kushinda, watakwambia it's over, ya kwamba umekosa. Sasa unamwambia mwenzako it's over, ina maana wewe nia yako ilikuwa ni kumchezea tu, ama ulikuwa katika mchezo wa kujifurahisha wewe na yeye, ina maana umemshusha thamani, umemwona kama yeye ni chombo tu cha kutumiwa. Kwa hiyo ni neno ambalo kimsingi pia halitakiwi kuweza kumtamkia mtu ambaye unakwenda kumaliza naye swala zima la mahusiano. Lakini pia neno lingine ni kumwambia kwamba unajiona wewe ni mzuri, wapo wazuri zaidi yako.
Sasa swali la kujiuliza, kama uliwaona wazuri wengine, mbona ulimfuata yeye? Ina maana yeye alikuvutia, ina maana uzuri aliokuwa nao wewe ulikubamba ukaamua kwenda kwake. Sasa kwa nini unakuja unamwambia kwamba usijione wewe ni mzuri, wapo wazuri zaidi yako? Imagine ya kwamba siku huyo ndio bosi wako, sasa umemwambia hivyo, unaenda kuomba kazi unamkuta kwenye kiti pale, ina maana yeye utakuwa unamuona kama vile kikaragosi yani. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yanaingiza chuki sana kwa mtu na anaona kabisa yani hapa nimekosewa mno. Kwa hiyo sio maneno mazuri ya kuweza kuongea. Yako maneno ambayo unaweza ukaongea bado yakamfanya mpenzi wako ambaye umeachana naye, ambaye atakuwa EX, akazidi kukuelewa, lakini pia akaona wewe ni mtu ambaye unajitambua, lakini pia thamani ulionayo hatoisahau hata kama mtaachana ama mtatengana. Lakini pia kuna neno ambalo unakuta unamwambia mtu ambaye ndo unaachana naye kwamba kwanza hata sijui nilianzaje kuwa na wewe. Sasa hivi kuna mtu anaweza akaamka tu asubuhi akawa anatembea barabarani, katika kutembea huku na kule akajikuta tu yuko na mtu pasipo kutarajia, hata kama ni kichaa, hata kichaa mwenyewe ambaye kapatwa na tatizo ambalo anashindwa kuweza kutambua yupi mwema na yupi mbaya kwake, naye hawezi akajikuta tu yuko kwa mtu ambaye ni yoyote tu yule na akawa na mahusiano naye ama akawa ni rafiki yake. Hata kichaa mwenyewe naye ana uwezo wa kutambua kwamba haya ni mazingira yangu, haya sio mazingira yangu. Kwa hiyo kuna namna fulani unakuwa umemchukulia ni kama vile sijui, yani hata kwenye ukichaa haiji, yani hata katika mazingira fulani fulani hivi haiji, yani umemrahisi, yani umemrahisi sana kiasi ambacho hata kichaa, kumradhi, hata mtu ambaye ana matatizo haya ya ukichaa bado ana thamani kubwa sana. Yani kuna namna huyu mtu umemrahisi kiasi cha kwamba aonekane yeye ni bure kabisa, yani hamna kitu. Au unamwambia ya kwamba wewe ni mdangaji tu. Swali la kujiuliza ni kwamba mbona ulivyokuwa unamhitaji ulikuwa unashiriki naye na alikuwa hakuchaji chochote, hakwambia kwamba nipe pesa baada ya kufanya hichi kitendo, nipe pesa. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna kitu ambacho unakikosea wewe binafsi na unamchukulia rahisi rahisi kitu ambacho siku ukija kumkuta ndiye mtu ambaye inatakiwa akusaidie ili uweze kupata fursa fulani ama uweze kupata kazi fulani, unashindwa hata namna ya kumwangalia kwa sababu kuna neno ambalo ulimtamkia, neno ambalo ni kuntu kabisa lililogumu kwake kuweza kufutika katika maisha yake. Lakini pia kumwambia neno kama vile unaringia nini wewe, kama sura hata mbuzi anayo. Sasa ndugu yangu, si ungeenda kwa mbuzi huyo toka mapema? Kama mbuzi alikuvutia kwa sura alionayo, ungeenda kwa mbuzi toka mapema, lakini uliamua kuwa naye, uliamini ya kwamba ukiwa naye hautokuwa na mwingine, ina maana huyu anakutosha, unaona? Na hata kama utakuwa na wengine wa sirisiri ambao umewaficha ficha, yeye ukamweka wazi, bado ni kwamba umempa thamani ya kipekee sana. Lakini hao wa vichochoroni ni kwamba umewarahisi, kwa sababu huwezi pia ukawatambulisha, yani huwezi ukawapa kipaumbele katika maisha yako. Kwa hiyo yeye umempa kipaumbele kwa sababu ni mtu ambaye uliamini ya kwamba anajitosheleza kwako, ana vitu vyote ambavyo wewe unavihitaji. Kwa hiyo kumwambia kwamba eti hata sura mbuzi anayo, basi ungeenda kuwa na mbuzi ili mwisho wa siku uje upimwe akili ya kwamba unajiona ya kwamba wewe uko mzima na uko vizuri kwa kutamka maneno ambayo ni mabaya kama haya. Lakini pia kumwambia mtu ambaye unaachana naye sasa maneno kama vijisenti vyako visinibabaishe. Sasa ndugu yangu, hizo senti mbona zilikusaidia? Kuna wakati ambao ulihitaji kunywa chai, unaona? Alitoa hela yake hiyo hiyo kidogo akakupatia ukaenda kunywa chai. Sasa kwa nini leo hii umuone ya kwamba kama vijisenti vyake havina maana? Yaani unachukulia poa kile kitu ambacho yeye kinamfanya aishi ama aendeleze maisha. Kwa hiyo utakuja kujigundua kwamba wewe ndio unayekosea, na pengine yeye asiwe na kosa, lakini wewe ukawa unakosa zaidi. Hata kama yeye amekosea, labda ni umemfuma na nini, lakini wewe kupitia maneno haya ukaonekana unakosa kubwa zaidi, kwa sababu kuna namna umemchukulia poa yani. Na wakati hivyo vijisenti ndo ambavyo ulikula naye ukaishi naye kwa kipindi fulani, pia ulimnunulia vocha, pia ndo kipindi ambacho anakuhitaji alikuonga kupitia hivyo vijisenti ambavyo unasema visikubabaishe. Kwa hiyo ni maneno ambayo hayatakiwi kuyasema kwa mtu ambaye unakwenda kuachana naye. Kuna njia nzuri tu ya utaratibu kabisa mpaka mtu wako anakuelewa kwa nini unataka uachane naye. Sio hii kukurupuka huko na hasira zako, unataka umwambie mpenzi wako kwamba uachane naye, alafu unatumia maneno ambayo sio mazuri, sio ya busara, sio ya hekima, sio ambayo yatakufanya wewe Bado ukaendelea kuheshimika kama jinsi ambavyo alikuwa anakuheshimu. Mwisho wa siku unashangaa unakutana naye kwenye kiti pale, ni mtu fulani hivi mkubwa, inatakiwa kupe kazi, anashindwa kupa kazi kwa sababu kuna namna anavyokuangalia, anakuona yani kama mtu ambaye yani ulimkosea vibaya sana katika maisha yake. Lakini pia kumtamkia maneno kama vile usizani kama utampata aliye zaidi ya mimi. Ndugu yangu, ukisikia hapa kuna kutafutana uchawi, ndio kwenye masuala kama haya. Mwisho wa siku huyu mtu aje kuhangaika kweli kumpata mtu ambaye anakuwa na nafuu, akute wengine wote ni mabalaa ambao wanawapata. Wewe hata kama ndio hivyo ulikuwa unajivunia ukaonekana uko nafuu kwake, mwisho wa siku atakuja huyu mtu akutafute hata kwa ndumba. Kwa mtindo huu mtasakana hata kwa ndumba, kwa sababu atakuwa anajiuliza sana katika maisha yake kwamba kuna nini ambacho umemfanyia hadi yeye ashindwe kupata mahusiano ambayo ni sahihi, kwa sababu anakumbuka pia kuna maneno ambayo uliyaongea yana ukakasi wa kufanya yeye asifanikiwe katika kile kitu ambacho anataka mbele kwenda kukitimiza. Kwa hiyo unashangaa mnaanza kutafutana huko kwa njia ambazo ni za chuki, lakini pia mtazidi kuibua mambo mengine ambayo sio. Ndio maana mnakuta watu wanarogana katika haya mahusiano kupitia mambo kama haya. Lakini pia na kauli ambazo tunakuwa tukizitoa pia watu inawafanya waanze kututafuta kwa njia hizo. Tumia kauli nzuri, mwambie mtu kauli ambayo inaeleweka, atakusikiliza na atakuelewa, kuliko kutumia kauli ambayo itampa ukakasi, mwisho wa siku aje akutafute katika mazingira ambayo yeye ndio anataabika. Sasa uanze kuonekana mshirikina ama mchawi, au kumwambia maneno kama yani wewe hata shetani hawezi kukuoa. Sasa kitu cha kujiuliza ni kwamba hivi ulishaionaga wapi kuna ndoa ambayo imefungwa ya shetani na mtu wa kawaida, wakaenda katika familia wakasherehekea, shetani kaja kaoa kabisa hapa duniani, kaja kaoa. Kwa hiyo ni kwamba huyu mtu unakuwa umemchukulia ize fulani hivi, lakini kuna vitu vingi vikubwa ambavyo pengine ameshakusaidia, kuna vitu ambavyo alikupunguzia msongo wa mawazo pindi ambapo unamhitaji, alikufanya ukawa vizuri kwa kipindi fulani. Leo hii unakuja unamwambia kwamba yani wewe hata shetani hawezi kukuoa kabisa yani. Du, yani sijui unakuwa umemwoneje huyu mtu. Kwa nini usitafute njia ambayo itakuwa ni ya utaratibu na ya upole uweze kumwambia? Kila mtu na imani ni muelewa, ataelewa na hataweza kulazimisha kwamba tuendelee kuwa pamoja kama amesha kuelewa, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinahitajika katika mahusiano ni maelewano. Unasema unitaki, ndio unitaki kwa sababu gani? Labda ni umenikosea, basi naomba samahani. Samahani labda haiwezekani, basi nionyeshe thamani, lakini pia nipe heshima yangu, kwa sababu muda wangu ambao nimeupoteza na wewe huwezi ukaulipa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo kikawaida na kibinadamu haitakiwi uweze kuyafanya kwa mtu ambaye unakwenda kuachana naye. Ndio mnashangaa huku kuna watu wanaachana, ni wanaanza kutafutana, yani vibaya mno kwa masuala kama haya. Au pia unamwambia mpenzi wako huyo ambaye unakwenda kuachana naye kwamba walikuwepo wazuri zaidi yako, lakini leo hii wako wapi? Umesahau ya kwamba hata wewe mwenyewe kwenye hii dunia sio muhusika, utakuja utaondoka tu. Lakini pia hata umpate mzuri vipi, naye kwenye hii dunia ataondoka tu. Kwa hiyo kuna maneno ambayo haitakiwi kuyaongea wakati ambapo una break up ama mnasimamisha ama mnasitisha mahusiano yenu. Haitakiwi kuyaongea maneno kama haya, au kumwambia oh, mimi ndo mimi bwana, utaniambia nini? Sawa, wewe ndo wewe, basi ungekuwa wewe mwenyewe, kwa nini uliamua kumtafuta na yeye ukamuongeza badala ya kuwa wewe kama wewe? Kwa hiyo utagundua kwamba kuna maneno fulani hivi badala ya kukufanya uonekane mjanja, yanakufanya unaonekana kama vile mtu ambaye haupo hata katika mazingira ya ukichaa. Hapana, huwezi ukakaa huko. Upo katika yani sehemu ambayo hata mtu anashindwa kukuweza kukuelewa wewe ni mtu ambaye wa aina gani, au kumwambia wa kwanza kuachwa unafikiri ni wewe. Kwa hiyo unakuwa unamaanisha kwamba yani wewe umeshapita na wengi sana, yani kuacha imekuwa ni kitu ambacho ni cha kawaida kwako yani. Ni kama kamchezo yani. Kwa hiyo ina maana kwamba unawachukulia mfano kama labda yeye ni wa kike, umemwambia labda unafikiri wa kwanza kuachwa ni wewe, ina maana sasa utakuwa umewadharau wote, wanawake wote, au kama ni wa kiume utakuwa umewadharau wanaume wote, kitu ambacho kitakuwa kinakutafuna baadaye. Hii inaweza ikaja ikageuka ikawa kama laana kwako, ikawa inaendelea kukufuatilia, kwa sababu pia katika kupita kwenye mahusiano mengi kuna vitu vingi unaweza ukabeba mikosi ya watu, ukabeba yani vitu vingi sana katika mazingira ya kiroho ambavyo vikaja kukutesa kwenye maisha yako. Unashangaa ni mtu ambaye unapambana kila kukicha, lakini haufanikiwi, hautoboi, na hii ni kwa sababu ya mambo kama haya. Umekuwa ni mtu wa kurahisisha, kwa hiyo kila mtu anapita na wewe. Yaani wewe ni mtu wa kupita na wengi tu, mtu wa kupita na mingi tu.
Hii inakuwa ni tatizo. Lakini pia kumwambia kwamba eti we ni mtu gani hata ya ndala huna. Sasa jamani, mbona ulivyokuwepo kwake ulikuwa unakula, ulikuwa unaishi vizuri na ulikuwa unaenjoy mtindo wa maisha ambayo mlikuwa mnaishi. Kama angekuwa hata hiyo andala hana, kumbuka hata hizo za mikono, za nywele, nywele za mkono za 500 ulizosuka, ulisuka kupitia hela yake. Kumbuka pia muda ambao mmeuspendi pamoja ni kupitia yeye, lakini pia kuna vitu ambavyo umevifanikisha kupitia yeye kama ni mwanamke. Kwa hiyo usimchukulie poa mwenzako, mpe thamani yake ili hata huko mbeleni basi, hata kama itafikia ni hatua labda kuna mazingira ya kazi, labda yeye ndo bosi wako amekaa kwenye kiti pale, aweze kukuangalia kwa jicho la kipekee, aendelee kukuheshimu na aendelee kukupa thamani ile ambayo inatakiwa. Ndio maana wenzetu wa nje kidogo kwenye mambo kama haya wamedevelop, wanajua kwamba hata kama tukiachana haimaanishi ya kwamba tuwe maadui ama haimaanishi ya kwamba tusisaidiane. Hapana, haya ni maisha, mambo ni ya kupita, kwa sababu huwezi jua hata kama mahusiano mengine utakayoyapata yanaweza yakawa na changamoto zile zile. Kwa hiyo inatakiwa kuachana na mtu katika mazingira ambayo kutakuwa hakuna chuki, lakini pia usitengeneze mitiririko ya migogoro ambayo itakusumbua katika mfumo wa maisha yako. Lakini neno lingine unashangaa unamwambia kwamba sura yenyewe mbaya tu, sema nilikuwa navunga tu, yani unajimwamba fai, yani unajiona yani wewe ndo wewe, yani unapitaga na sura nzuri tu. Sasa kitu cha kujiuliza, sawa unapita na sura nzuri nyingi sana, mbona na yeye katika hizo sura nzuri nyingi sana na yeye ulimchagua umo umo na ulimuona kwamba ana thamani kwako, lakini wakati tu ambao ndo unaachana naye ndo unamwambia kwamba oh, wewe sura mbaya, sema tu nilikuwa navunga tu. Sasa mwisho wa siku hata kama ukimkuta ndo bosi, ama mfano mzuri naweza nikasema ndo rais, alafu wewe umebahatika kuwa mbunge, alafu mwisho wa siku wewe ndo inaonekana una sifa za kuwa labda waziri fulani. Sasa inatakiwa rais aweze kufanya uteuzi ili wewe uweze kuchaguliwa ama kupitishwa na bunge. Mwisho wa siku unajikuta katika hali ya kukosa nafasi fulani kwa sababu ya maneno kama haya ambayo umeshamrundikia huyu mtu, kwa sababu swala zima la heshima ni swala muhimu sana, iwe ni katika mahusiano, iwe ni katika hata kama ni hali ya kuachana hii, bado muonyeshe huyu mtu thamani ya kwamba bado yuko vizuri, ana thamani yake, kitu ambacho kitakufanya hata uko mbele, hata kama atakuja kuwa ni mnani ama hata kama atakuja kuwa ni mtu mkubwa sana, bado aendelee kukuheshimu, lakini pia akupe ile nafasi ambayo unaistahili, kwa sababu Mungu yeye anaweza akatumia mtu huyo huyo ambaye huko mwanzoni kabisa mliweza kukosana, ila kama mliachana vizuri mkaweza kupeana nafasi vizuri tu, ila kama mliachana vibaya akapitia mtu huyo huyo kwa yale yote ambayo ulikuwa umeongea yakawa kama tuseme adhabu, ndo unamkuta sasa ndo bosi kwenye hiyo sehemu ambayo umekuwa ukiipambania na umekuwa ukihitaji kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Mungu anaweza asikuonyesha kwamba baada ya kufanya kitendo hicho kwamba hapo hapo ndio upate matokeo ya kwamba uanze kuona mambo hayaendi sijui nini. Hapana, hata kama yataenda, kuna siku tu hii mambo itakuja itarudi, maneno yote uliyotamka yatakuja yatarudi, yatapitia kwa namna fulani hivi, utajikuta huko mbeleni unakwama. Ndio hivyo unaweza ukashangaa labda ndo bosi wako baadaye ya kukupa nafasi ambayo unastahili akakupa nafasi ambayo we mwenyewe hata hukutegemea kama hivi kweli huyu nilikuwa naye kwenye mahusiano ndo kanipa nafasi hii. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo, lakini pia na mambo mengine ya matusi matusi, kashfa, dharau, kebei na maneno mengine mengi ambayo haipaswi kumwambia mwanadamu mwenzio hata kama kakukosea vipi. Kwa hiyo jitahidi sana kuchunga maneno ya namna hii, kwa sababu yana madhara makubwa sana katika mfumo wa maisha ya mwanadamu, kwa sababu sisi bado tunaendelea kuishi kwenye dunia moja, bado tunategemeana, alafu bado pia tuna malengo sawa. Wewe unahitaji kufanikiwa, lakini pia na yule anahitaji kufanikiwa. Kila mtu anahitaji kufanikiwa, lakini sema kitakacho tutofautisha katika mafanikio yetu ni kwamba kila mtu atakuwa na njia yake ya kupitia. Kwa hiyo haipaswi kuonyesha kwamba wewe ni wewe, ama haipaswi kuonyesha kwamba yani wewe ndio umeshafika, unakuwa na kiburi chote kabisa. Kwa hiyo una uhuru wa kumtamkia huyu mtu ambaye unaachana naye maneno ya aina yoyote yale. Hili ni kosa kubwa sana, itakuja itakugharimu. Tunasema maneno yanaumba, lakini pia yanakuja yanarudi kama usipobatikiza maneno ya akiba. Nikushukuru sana kwa time yako. Hii ni DMENDTV, binya subscribe button tuweze kukutana katika makala nyingine ambayo tutaelezana namna gani unaweza ukaachana na mpenzi wako kwa utaratibu ambao ni mzuri na unaona kabisa hapa inastahili mimi na yeye kuweza kuachana, lakini pia mkakubaliana kwa pamoja kwamba ndio tunaachana, lakini katika mazingira ya kutokuwa na bifu, lakini pia katika mazingira ya kutokuwa na Chuki miongoni mwenu, kwa sababu chuki hizi zikiendelea kujengeka, huwezi jua kuna leo na kesho. Pia tuna watoto ambao tutakuja kuwa nao baadaye. Huwezi jua yule ambaye umemtamkia maneno mabaya atakuja kumwambia nini mtoto wake, alafu pia huyo mtoto wake huwezi jua atakuja kuwa nani. Kwa hiyo inatakiwa tuishi katika mazingira ambayo kila mtu aone heshima yake ipo, lakini pia thamani yake ipo, hasa kwa mtu yule ambaye alikuja kuwa na wewe katika maisha yako, lakini pia mlishafanya mambo mengi sana pamoja na yeye. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana katika haya maisha ambayo tunakuwa tunaishi, na maisha ni mzunguko. Wanakuambia hata kama itafikia sehemu mambo yanaenda, lakini kuna sehemu wanasema is point of return, mambo yanakuja yanarudi nyuma tena. Kwa hiyo tunajikuta kwenye mzunguko wa aina moja. Ndio maana leo hii rais ni fulani, lakini kesho rais atakuwa mwingine, ama kwenye kiti fulani atakuja atakaa mtu mwingine hata ambaye asiyetegemewa kabisa. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo, inatakiwa kuchukuliana heshima, lakini pia kupeana hadhi ambazo inahitajika kila mtu ampe mwenzie kama mwanadamu. Asante sana.